Mtangazaji Salim Kikeke amechukua fomu ya kutia nia kugombea ubunge kupitia jimbo la Moshi Vijijini. Tayari taarifa zake zimesambaa mtandaoni na picha kama hivi zikimuonyesha akiwa amefika kwenye ofisi za CCM kwa ajili ya kuchukua fomu kwa lengo la kuomba ridhaa kupitia Chama cha Mapinduzi, na kama wajumbe wakimpitisha basi ndiye ambaye atakuwa akigombea kwenye jimbo la Moshi Vijijini. Watu wengi wamempongeza kwa sababu Salim ni mnguli wa habari wa muda mrefu sana, na tetesi za yeye kugombea zilianza kama wiki tatu nyuma hivi. Ilikuwa inasemekana naye pia akawa amethibitisha kuwa ni kweli ana mpango huu wa kugombea, na ilikuwa haijawekwa wazi pengine anakwenda kugombea jimbo gani. So finally anakwenda kugombea jimbo la Moshi Vijijini na ni kupitia Chama cha Mapinduzi. Nimekuwa naongea kwamba mwaka huu ni mwaka ambao umekuwa na mwamko mkubwa sana kwa watu wengi maarufu ambao walikuwa sio wanasiasa nao kuamua kuingia kwenye upande huu wa siasa, na asilimia kubwa wanagombea nafasi za ubunge. Umeshaona mtu kama Shetta amekwenda kugombea udiwani, kuna RDJ the DJ ama Romy Jons naye anagombea ubunge kule Mbagala, amechukua fomu Mwijaku pia amechukua fomu Morogoro, Baba Levo amechukua fomu Kigoma. Kwa hiyo orodha ni ndefu sana, mpaka Doto Magari naye pia ameingia kwenye orodha ya watu ambao wamechukua fomu za kutaka kutia nia kugombea ubunge kwenye majimbo mbalimbali. So hali iko hivi kwa Salim Kikeke ambaye amehudumia tasnia ya habari kwa miaka mingi sana. Ameona ni wakati sasa wa kubadili upepo na kuingia kwenye politics ama siasa. Una lolote la kusema hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Silent Ocean Air Cargo kutoka Marekani na Uturuki. Sasa mizigo yako inakufikia kwa uharaka, usalama na unafuu. Siku zote tunajali muda wako. Wasiliana nasi kwa namba 076 813 813. Silent Ocean Air Cargo kutoka Marekani na Uturuki. Sasa mizigo yako inakufikia kwa uharaka, usalama na unafuu. Siku zote tunajali muda wako. Wasiliana.